Kijana wa Uhuru Kenyatta, macho ya mtukufu gavana wa Kisii Simba Arati mwenyewe, mtetezi ya walala oi, mtetezi wa nyonge. Number one, nataka kusema hivi mambo ya financial bill ya kwamba mahali imefika na jinsi mambo ilivyo, tafadhali tafuta mbunge wako, yule mbunge uliyompigia kura. Mimi niko na wabunge wawili, niko na Mejja Donk Embakasi Central Constituency na niko na Mheshimiwa Honorable Junet Mohamed Suna East Constituency. Sasa mambo langu, kwa sababu Junet hajawahi onekana pale, na anaenda tu kwa mambo ya kufanya sarakasi na vipindi. Kama juzi badala wajadili mambo ya bajeti, wanajadili Gachagua, baga ya Gachagua. Inamaanisha ni mbunge huyu hana haja na mimi, hana haja na wapiga kura waliompigia kura. So imefika mimi kama mpiga kura nataka kuambia wabunge, aidha mtakuwa mmeongwa ama hamujaongwa, mudhubutu kupitisha financial bill, mudhubutu tu, mudhubutu ya kwamba sasa mmeongwa, ya kwamba muongezewe mambo ya CDF kule ndani, ya kwamba mtakuwa mnapata CDF 210 220 per year. My friend, hiyo sio business yangu. Mimi nataka kuona mkate kama imeteremshwa chini 500 grams na inauzwa 45 shillings.
You are wise.
Nataka kuona kama sukari 1 kg inauzwa 100 shillings per kg.
You are wise.
Nataka kuona mambo ya maziwa 500 ml kama inauzwa 45 shillings. Hizo ndio vitu nataka kuona.
Unga 2 kg.
Tunataka kuona unga 2 kg ambayo Ruto mwenyewe alituahidi ya kwamba atateremsha iuzwe 90 bob ama 80 shillings.
90 bob.
Hapo ndio nataka kuona mambo ya kutudanganya na vitu yenye ziko. Mambo ya serikali ya Kenya Kwanza, bila kufichana, wabunge wote ni cartel. Aidha wewe ni wa ODM, nataka kuambia wazi. Aidha ni wa Wiper cartel, wa UDA cartel, wote wafanana. Kwa sababu gani nasema hivyo? Hawa wabunge wametegewa na William Ruto, wakaongezewa mambo ya CDF, ile constituency imefika 220. Hawa wabunge wataona CDF kwa sababu gani? Hiyo CDF ndio wanaiba. Siwezi sema kwamba hapo, siwezi apologize. Kuna wabunge wawili ndio waibi CDF, Samuel Atandi na Ndindi Nyoro. Ya kwamba Samuel Atandi kila mtoto ama mzazi pata mzazi anapeleka 2000 Alego Usonga constituency Samuel Atandi. Ukienda Kiharu constituency Mheshimiwa Ndindi Nyoro kila mzazi anapeleka shilingi 1,000 per term, anamaanisha anatumia CDF vizuri. Hao ndio wabunge wawili wanatumia CDF wote, kuanzia Junet. Kwanza Junet ndio mbaya, hata shule hajawahi jenga tanga kuwe atakuwe mbunge wa Suna East, hajawahi fanya chochote. So tunataka kusema hivi, wote walio ndani mambo ya financial bill, wabunge msidhubutu ya kwamba mmeongwa na CDF, hii hatutakubali. Angusheni mambo ya financial bill chini. Mambo ya hii kukuja kugaweka gharama kwa mpiga kura tumekataa. Tunataka kuona ya kwamba mambo ya financial bill yaangushwe chini. Kama kuna sehemu ambayo ni mzuri, tuambie ni sehemu gani, kwa sababu mimi mwenyewe sijaona kama nini pesa ya elimu hajawahi letwa tangu serikali ya William Ruto, rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya, akuwe kwa serikali lake. Hiyo pesa yote ya elimu hatujawahi letwa kwa shule, walimu hajawahi jiriwa. So tunashindwa hizi hela mingi ambayo tunaongezewa kila kuchao inaenda kufanya nini? Lazima serikali hii, nawaambia Wakenya, tuache ukabila, tuache mirengo, tuache mambo ya dini, tukue kitu kimoja, tudai haki yetu kama Wakenya. Usione kwamba ule ni Mkikuyu, ule ni Mkamba, ule ni Mjaluo, ule ni Mgiriama, ule ni sijui Mteso. Tushikane wote pamoja ili tutoke katika minyororo ya hao wanasiasa ambao wanatuwalaghai. Wabunge wetu wanakaa kukula pesa zetu, wabunge wetu wanakaa kutunyonya. Rais William Ruto hata kama ni mbaya, wale wabaya zaidi ni wabunge, kwa sababu katiba imewapea wabunge mamlaka na jukumu kamili ya kufanya Kenya letu ikuwe taifa bora, taifa yenye imenawiri, taifa ambao wafanyabiashara wanapata njia mwafaka na wanapata free. Lakini leo hii Tanzania, Rwanda, Uganda ndio wana wawekezaji wanakimbilia. Tunajiuliza kama sisi ndio superpower. Tunajiuliza kama sisi ndio superpower, kwa nini sisi hawa wafanyabiashara wanatoroka? Inamaanisha kuna mtu amekaa mahali anakula Kenya. Lazima tuambie wabunge, fanyeni kazi yenu jinsi mlichaguliwa wenyewe wabunge, mufuate katiba jinsi katiba inawapea mandate, jukumu ya kukomboa Kenya.
Jukumu ya kutengeneza sheria maalum ambayo inalinda mfanyabiashara, inalinda Mkenya, inafanya taifa letu ikuwe na mambo ya biashara na kila Mkenya apate afya. Ukienda kwa mambo ya afya, sasa kama jana tumepoteza ndugu ya Eric Omondi, Fred Omondi, kwa sababu gani? Ukosefu ya dawa ya Mama Lucy, ukosefu ya madaktari, ukosefu ya vifaa.
Na pia barabara mbovu.
Kwa sababu gani? Barabara mbovu, ya kwamba ukipata ajali hakuna jinsi gari itakukimbiza haraka ili ukufika hospitalini. Bado ukifika hospitali ya umma hakuna dawa, hakuna daktari.
Madereva wana akili pia.
So unaona vitu kama hizi ndio tunaambia serikali, wabunge, lazima wabunge hawa watuambia kwamba ni kazi gani wanafanya ndani ya parliament. Wameenda kuongwa ama wameenda kutengeneza pesa? Mtu asikudanganya kwamba watapitia kwa sababu CDF. My friend, wabunge wanatajirika na CDF. Mimi ningeomba William Ruto, CDF inafaa kubaniwa. Hiyo pesa yote inafaa kurudishwa kwa mambo ya docket ya elimu, ili watoto wetu wote, wewe mtoto akishapata marks yake akaenda secondary, aenda asome, pesa yote ikuwe allocated kwa mambo ya education, ili mtoto yeye kazi yake aenda asome. Kwa sababu gani? Kama tumegawanya hii pesa yote karibu 300 something constituency, hii pesa ukichukua pamoja uweke pamoja, uweke kwa wizara wa elimu, niwaambie kila mtoto wewe ende usome, watoto watasoma free. Kwa sababu unapata hizi fedha inaibwa kwa constituency. Kwa sababu gani? Mbunge ameweka rafiki yake, huyu rafiki yake ndio wanapata jinsi wanapora pale, wanaandika kwa mtoto amepewa 10,000, mtoto amepewa 2000, na hii 2000 mzazi anakesa usiku hadi kesho ndiye anaenda kupata 2000. Tuwache kuwalaghai wa Kenya wabunge, tuwache kuwalaghai wa Kenya. Tumewaona na tumewajua. Lazima tukataa mambo ya ubinafsi. Financial bill Jumanne wa Kenya, hii ni taarifa ambayo natoa Tuesday next week, tukutane ndani ya pale nje ya parliament. Tuko tayari kuleta revolution, umoja. Tunakuja parliament. Rais, tengeneza wale vijana wako wakuja watuue siku hiyo. Tunakuja mambo ya financial bill. Wakijadili tunawangoja hapo, wakipitisha tunawangoja, wakipita nachukua mbunge wangu na deal naye hapo kwa mlango ya bunge, nimalizana na yeye. Mambo hii kuja kwa blackmail ya kwa Wakenya mahali popote ulipo, kama uko Nairobi, Kiambu, Machakos, tafadhali karibu na maeneo ya Nairobi Capital City, tuungane on Tuesday, tukutane nyuma ya lango ya parliament, tuambie wabunge wetu jaribu kupitisha. Ukipitisha utatupata. Tuone kama Ruto ndiye atawarudisha msitu wapiga kura. Lazima tulete umoja. Mambo ya mirengo ya chama, mirengo ya dini tuwachane nayo, tukue kitu kimoja kama taifa. Jambo langu ya mwisho, Suna East constituency kwa ward opposite sub location, kuna wale cartel ambao wanatusumbua muda mrefu. Cartel huyu ni Kennedy Oindi. Cartel huyu ni Junet Mohamed. Hatuna sitima, hatuna barabara, hajaijenga shule yoyote wala kufanya repair, wala kufanya repair. Ikifika wakati ya kandarasi anapeana kwa marafiki zake, ambao marafiki yake na Kinodipo, hao ni marafiki yake ambao wamejuana naye, hao ni Waafrika ambao madogo tu anakula kwa Junet.